Namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali, tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe Profesa Kindiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma, watakupaka mafuta, mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Ndindi Nyoro, wakamuinua juu, wakamuonyesha disrespect the naibu wa rais. Lakini wakati ikafika, wakati wamemfikisha juu, wamemwashiria ameanguka, amegongwa kichwa, karibu ipasuke. Kwa hivyo pia wewe Kindiki, jichunge na hiyo maneno, sawa sawa. Kwa hivyo mimi naibu wa rais nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye nchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu hawa ni wa pesa kidogo. Nairobi is one of the most populated areas. Kweli ama si kweli? Sisi kama kuna watu watasaidika, naibu wa rais, na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, ni wale watu wa Nairobi. Hawa watu wenye wako hii Nairobi, hawa ndio watasaidika sana na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, kwa sababu nyinyi watoto wenu wako hapa Nairobi. Kweli ama si kweli? Unahitaji hospitali wapi? Unahitaji shule wapi? Unahitaji barabara wapi? Unahitaji maneno yako yote unahitaji wapi? Kwa hivyo mimi nasema na nawaomba, hii maneno ya one man, one vote, one shilling lazima tusukume, ndio sisi kama watu wengine wanasaidika, sisi ndio tutakuwa number one kwa wale watu wana benefit. Mimi naibu wa rais nimeshukuru na asanteni sana na nawapenda.
Asante sana mheshimiwa. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Nao kamati yenu watakuja na MCA na mbunge tujadiliane. Lakini nataka kumhakikishia
Pia tutasimama na nyinyi. Mwathani witu amurathime.